Wananchi wa kitongoji cha Mholo, kijiji cha Kayenze, kata ya Mwagi Kwimba, kwa mara ya kwanza wamekabidhiwa kisima cha maji safi na salama na taasisi ya The Desk and Chair Foundation baada ya kutumia maji ya kwenye marambo ambayo hutumiwa na binadamu pamoja na wanyama wa kila aina. Hali iliyopelekea kupata maambukizo ya magonjwa ya matumbo kwa kuwa maji hayakuwa safi na salama. Wakipokea kisima hicho, walitoa shukurani nyingi kwa taasisi kwa kuwapa ufadhili ambao umebadili maisha yao.
Litanwa nalikulagwa mwana Bupilipili, kitongoji ni sha Nyamholo, nukubyalilwa nabyalilwa Nyamholo. Aminzī lūlū nalī natagapandīkile, lelo lūlū nagapandīka īlibomba īlī hīlyakwandya Īnyamholo. Tolūng'waga minzī gabusangi na mfumu ūlīhayīla nī mbiti mo nī ng'ombe mo. Tolombaga sana īhaha lūlū ūbūlūmbi wise batale nalīlomba gīkī ūlū mulīnabūwezo mutongekeje aminzī tūluhile.
Nikifafanua maneno aliyoongea huyu bibi, kwa kweli kitongoji chetu tulikuwa na shida sana na maji. Tulikuwa tunakunywa kwenye marambo, yani ng'ombe wanakunywa humo, mbuzi, yani tunachangia maji na wanyama. Tunashukuru sana kutuletea maji masafi.
Kwa jina naitwa Pendo Erasto. Tulikuwa tunahangaika sana mambo ya maji. Tunashukuru kwa kutuletea bomba na sasa tunataka muendelee kutuletea na lingine.
Kwa jina naitwa Erasto Bujingwa Kabole, naishi kijiji cha Kishiri, kitongoji cha Nyamholo. Tunashukuru sana kwa serikali kutuletea mradi wa maji. Wakina mama mwapumzisha mzigo. Tulikuwa tunatumia maji ya kwenye lambo na ng'ombe humo humo na fisi humo humo, awe mbwa anaenda kuoga humo. Tunashukuru sana wafadhili mlio kubaliana kutuletea. Tunaomba kama kuna uwezekano mtuongeze angalau mawili kama walivyosema wakina mama. Asanteni sana.
Naitwa Medad Magoko, ni mwenyekiti wa eneo hili la Nyamholo. Kwanza niwashukuru wafadhili wetu kwa kutufadhili kisima hiki. Tunashukuru sana. Zamani tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunachota maji kwenye bwawa. Hichi ndio kisima cha kwanza Nyamholo. Tunawaomba kabisa wafadhili mtuongezee visima viwili vitakidhi mahitaji, kwa sababu watumiaji maji wako watu 1200. Tunaomba sana, kwanza tumshukuru sana na fundi wetu alikuja kwa mara kutoka tunachimba hapa, alifuatilia kwa mara, aliacha kazi zake nyingi kuja kutufuatilia kuja Nyamholo. Tumshukuru sana Deus, Mungu ambariki sana. Asanteni sana.
Magaba haba.